Is in, sijui anakuanga state ama ni wapi, akuangi side za Gulf, but yeye sasa anajifanya anasaidia wenye wako Gulf, which it is for his own interest, si ati kwa sababu ya wale anasaidia. Si kama hiyo ya kamati. Kamati utapata ana raise pesa ya ticket, unapata ule msee ni pang'ang'a tu ako nayo, ni pepe tu ugiwa mama. Well, you just take your time. Mapepe ndio ako nazo mingi, karumbeta ndio anajua kupiga mingi, lakini hakuna yani kanua nĩ kaingĩ gũkĩra wĩra ũrĩa ũronekana. Take your time, tafuta yeye.
Nyinyi ni kama mi naongea yule. Do you talk about the person I know? Huyu anavaaga hivi kofia huyu. Lakini yake inakuwa straight. Are you serious?
Etaga andũ gakware, etaga andũ gakware huyo.
Kwa- Nikaya Flapa, ebu soma hii, ebu soma hii comment yenye nimeambiwa ati wewe hata hauko Saudi, uko Qatar na huko mnakufa juu ya ukimwi.
I know.
Hai, watu huku wanajua wengi na wenye wanaongea hapa wako Kenya wajui vitu tunapitianga huku Gulf.
Frapa,
Yes.
unaona huyu Vo mwenye watu wanasema alicon watu na story ya Poland guy.
Sikia, sikia, mimi hapo ndio nilijulia huyo mtu ni mkora.
Wamama walikoniwa, unapata mtu amekoniwa 700K mpaka best yangu alikuwa Kiemboi huku Saudi, akahome ati ili aende Poland, akakoniwa 200K. We Vo, wachana na yeye kwanza. Niliona akiuza mashamba na watu wa Gulf, watu watumia akili, watu wako hapo wamejazana mashamba mashamba. Hoi, amecon watu na story ya Poland. Kama watu walisikia story ya Poland waseme, isikuwe na danganya.
Mm?
Hii nimesikia.
Alikuwa na wadanganya 400K kwenda Poland na hakuna mtu alienda, aliwacon wote.
Si uongo, si uongo. Mm.
Vo kazi yake yeye tu unamwambia tu we nipe huyo mwenye ako na shida nimsaidie, lakini yeye kuna venye hakuna kitu atakusaidia. Poland alikula watu
Kushinda ameingia na kizungu mingi kwa live akitanga watu nikiriha gakware gakware nini nini, aongea na hiyo kizungu yake ya huko sijui ni ya wapi.
Marekani.
We Flapa, hukusikia mpaka stori ya ule demu mwenye aliuliwa mtoto wake akiwa nini Saudi, alikuwa anaitwa Mama Devi. The story turned up to be sore. The guy wanted sijui pesa ngapi kwa huyo dem, wenye dem sijui alichangisha pesa ngapi kupewa, akarusha huyo dem mwenye alikuwa anaitwa sijui Maureen. Fuata stori zake utapata huyo jamaa aki ilirudi kakuja kuonekana, akaongea vitu mingi, vitu mbaya, akasema mpaka Maureen ndiye alisema mtoto wake auliwe.
Ah, usiniangushe. Serious.
Ilikuja kuwa stori mbaya sana.
Guy. Ui.
What are you people talking about?
That guy is a con. That guy is a big scam. Na mi siogopi nikisema hivyo juu mi najua hivyo. I have followed him in his life na nimesikia zile shuhuda zinakujanga baadaye.
Ui.
He is a big scammer.
Guy, hiyo ya Mama Devi imenishtua.
Yeah, yes, alisaidia na huyo mama akafika Kenya. The money that was changad, that was yenye ilichangwa ilirudi ikaingia kwa mfuko yake. Na wakati huyo dem aliuliza, huyu jamaa started threatening her na akamwambia atasema mpaka sasa huyo dem ndo alikuwa ati ametumana huyu mtoto auliwe, sijui story, yani story zenye hazikuwa zinaeleweka. Mjamaa mpaka anaingia live, anafungulia huyo dem live, anasema wewe huyu mama sijui aliacha mtoto wake auliwe sijui nini, yeye ndiye aliambia huyo mama mwanamke mwenye aliua mtoto ati auue mtoto. Surely who does that?
Hebu nikuulize, hizi pesa zikichangwa zilikuwa zinawekwa kwa simu ya nani?
Si zilikuwa zinawekwa kwa vo?
Si kwa Mama Devi?
No, pesa iliprocessiwa sijui ticket.
Ah,
Hakuna pesa ya Mama Devi ilitumwa sijui kwa huyo Mama Devi.
Msituulize basi sasa pia. Msituulize basi.
serious.
Ah, Joanna yeye.
Lile,
Ayai. Fuatai, kwani amfollowingi hizi story?
Mimi nilikuwa nimemfollow
I know that guy well.
Anauza mashamba, msikie.
By the way, mimi
Mwenye kununua shamba alafu akuje kutulilia huku TikTok, ajipange. Ukienda kununua shamba ununue na akili na ujue kitu unafanya. Dhokoma pesa yako, tumia mambo lea.
Watu wa
Hata kuenda kununua shamba, eka uende ukanunua ukirudi kwenu.
Eh, that is the best way to go.
Ai,
no, that guy.
I'm shocked.
Yeah. Si, zile vitu unaonanga hapa ni kakara.
Nyinyi watu mnajua vitu gani?
Ni kakara zinakuanga hapa kwa nini, kwa hizi ma social media platform unaona hapa. Behind the cameras those guys are snitches. Au ndo wanakula watu.
Ai,
Mm?
wa
Msee anasema nini ama hata kama ni ticket, unalipiwa ticket in the cheapest, maybe labda hata ile pesa yenye ulikuwa na mgonjwa nini, ile pesa ingine yote akishalipa ticket, pesa ingine yote he pockets. Unaget?
Hata si okay, ukasikia story ya Rock TV vile inakuanga. There is this another case ya dem fulani alikuwa Lebanon. Ati sijui alifanywa nini, sijui chupa ilifanywa nini, sijui kama mlisikia hiyo story. What happened?
Huyu Queen Blessed, Queen Blessed sio cloud chasing hapa.
Ana anaongea vibaya.
Mimi nasema kitu nimejionea.
Alichangiwa. Imagine huyo demu alichangiwa na bado huyo demu anafanya kazi huku, bado ako the same house yenye alikuwa, na bado huko ndo alikuwa amefanyiwa hizo vitu na bado ndo anafanya kazi, na ati alisaidiwa na alichangiwa. For what reason? Na pesa zilisaidia huyo mtu. Alafu mwende mseme tu hapa, sisemi tu wanaume, mi nasemanga tu hata mi nivumilie miaka yangu ishe nirudi nyumbani, but kutrust mtu he,
Kuna mtu amesema ati
lakini hey, kwanza hebu acha kwanza. Unajua sisi tulichangia pesa ya kina Maureen wewe.
Eh, mm, iligulwa iligulwa, ilileta shida baadaye,
Ndio tulichangia.
Walikula, walikula.
waligula.
Blessed.
Shafi, mkoaje?
Poa sana. Nakuona pale kwa comment umewaka kuwaka hadi nikaona nikulete hapa.
Nimewaka kwa sababu Mo TV ni mkora sana. Hebu hata enda Google jina zake hapo uone itakwambia nini. Ni mkora, ni mkora vibaya sana. Hata uliza Peter Kioi atakwambia ni mkora.
Nyinyi wenye mnatusiana hapa kwa comments, let me tell you, endeni mfanye tu vitu.
Wachana na hao watusi, wachana na hao watusi.
Mtakuja tu kutukumbuka one day na mtakumbuka kuna mtu aliwaambia hivi na hivi. Sahii endeni mnunue shamba, mtakuja kulia nyee, tulienda Saudi nyee, tuliteswa nyee, mkanunua shamba yenye hamjui. Endeni mkanunua maupepo na uko shauri yenu. Juzi mlisema Makemboi sijui tunaroga Mwaiguru, sijui tunafanya nini uchawi. Haya, ni sawa tu. Achani sisi tu, achani turogane, lakini pesa hatupeani ovyo ovyo.
Mimi Flapa, Flapa, Flapa.
Kuna sahii mnaenda kununua shamba wapi? Mnanunua upepo. Mtu sahii ako USA, unanunua shamba wapi?
Hebu ngoja kidogo.
Ako wapi?
Hebu ngoja kidogo.
Utauliza nani maswali?
Diva, Diva, ngoja kidogo. Kuna mtu ako hapa anasema anaitwa Anna, anasema Buda, I want my money. Nani Anna, hebu chukua request. Sijui kama mimi niko na pesa yako ama kunaendaje.
Pesa labda ni huyo jamaa Vo ndiye ako nayo.
Anaweza kuwa anamaanisha mimi, sijui. Najua hata mimi ni mkora. Guy.
Mambo imechemka.
Patiana pesa ya wenyewe, lakini ujue tu Vo TV ni mkora sana. Google, enda Google ikwambie, enda Google jina yake vizuri, itakwambia.
Sasa mimi husema hivi Flapa, unaona hawa watu wao kuja kuambia msee ati oh, pesa hukutolewa kwa mfuko, oh, sijui nini, lakini kama hatuwezi elimishana, next time hakuna venye kuna mwingine atakuja kupitia kenye wengine wamepitia.
Sawa sawa.
Exactly.
So it's better you talk so that next time kusikuwe na mtu mwenye atapitia whatever wengine Wamepitia. So it is not bad kuongea na hakuna mtu mwenye atasema ati yes mtu alilazimishwa, kwa sababu unacheki hata hiyo story ya Poland akikonwa sedo, watu walikuwa tu wanaweka wengine kwa limelight, wanaambia hii story ni scam, but kuna wale wanasema kama si scam, kama ni scam usitoe pesa yako. Lakini kama watu wangesikiza wasee hawangekoniwa. Unaona
But si watu hawapendi kuambiwa ukweli, wakiambiwa ukweli wanaona unawadanganya.
watu, alafu saa zile kinaumana ndio wanakuja.
Alafu unaona
Exactly.
Rafa,
Mimi sijaisikia kitu kama hiyo by the way.
unaona huyu nani huyu Vo
Nimesikia hapa mara ya kwanza.
Ai, Flapa na unaishi unakuanga online Flapa.
mpaka unaona ukienda kwa Clara, mnajua Clara, ukienda kwa Clara umtajie tu ulikuwaga umepea nani hiyo Vo hiyo story, anakwambia hapana, hiyo sitaingililia, wewe endeleeni tu na Vo.
Eh,
Na Clara anasemanga tu hata kamati ya roho chafu hawezi ingililia story Vo alikuwa juu mwishowe inaletanga shida mpaka Clara Agi hawezi ingililia story yenye imeguzana na Vo.
Amekuwa
Wanasemanga hapana, juu mwishowe inaletanga vita.
But si kuna huyu demu anaendanga live na Vo TV. Ushawahi enda live zake? Kuna huyu demu akosangi, sijui demu anakuanga Lebanon. Hajawahi kosa. Okay, ukafanya hesabu za Lebanon, sahii Lebanon wanalipangwa 230, yani inakuanga 200.
Ako huku.
But ukifanya hesabu zake na za huyu demu na maisha anaishi, mi naonanga tu like wanashikiriananga tu na yeye. Juu huyu dem kila time anakuanga tu, anakuanga side ya Vo TV every time, every time. Hujui kitu inakuanga na nakumbuka huyo demu alikuwa ananicall every day, hebu tumanga ndo uende nyumbani, na ukituma utaenda nyumbani after 3 days. We, alafu utume, na kuna demu alituma na hata unapatanga mi hata agency yangu by the way inakuanga ya sijui niseme nini juu sasa huyu Vo TV kwanza ananikulanga kichwa, nilikuwa nimesinyika hiyo time. Yaani mtu anakuitisha 150,000 ukijua before umake hiyo pesa place unakuanga atuna, anapigia mamangu anamwambia atume 150,000. Like seriously? He? We, hebu
yeah.
Nani atume?
mjijue.
Nani anapigia mama yako sasa?
Nini hiyo time si nimekwambia nilikuwa nimerudi kwa ofisi, nilikuwa nikuje Bario, but vile sasa nilikuwa nimeambiwa kwa ofisi hivyo TV aliingilia akaitisha pesa ya expensive.
Yeah.
So it happened, wanapigia mamangu simu juu hiyo time ukiwa kwa ofisi sikuwa na wifi. So they used to call him, alafu anapeana information. So mamangu ananiuliza 150,000 nataka nitoe wapi? So hata wewe unashangaa guy. Hey, hey. Boy, niwaambie hii dunia.
Destiny Connector. Destiny Connector.
Ana amekuja, hebu aitishe pesa yake.
Oh.
Ana tuongee.
Ati watu mko na mambo.
Ah, ah, sijasema Flapa, nimesema huyo wa Vo TV.
Kwani ako na pesa yako?
Vile anasemaga
Oh yeah.
Vile anasema buda, unaona unatuma pesa
Alpha mambo.
Hebu sikizani, mi sijui kama ni ukweli.
usaidie mtu.
Alpha mambo.
Poa.
Kuna mtu amesema ati nini Kenya Embassy iko kwa moto, imechomwa, inachomwa.
Ilichomwa jana.
Ah, jana.
Jana ama ni jana.
Wapi?
Maybe nikutumia hiyo video, sijui ni wapi, but niko na hiyo video.
God. Nimeona comment hapa nimestuka aki.
Victoria,
Ni ya jana ama ni yenye ilikuwa ina trend?
nani huyo ameenda kutuanika?
Ni ya jana.
Embassy ama
Ati? Ati?
Kenya.
Ni nani huyo anaenda kutuanika?
Unajua kuna yenye ilikuwanga ina trend. Kuna yenye ilikuwa ina trend kitambo.
Diva ndo amesema hivyo. Kana kula ni mkora, a conman, a big conman. Yes, screen record uende useme ni mimi nimesema.
Oh my God, aki nimestuka. Anyway, I'm out.
Flapa.
Yes.
Ohoro.
Kwega fio Alpha.
Unajua mi kuna kitu inanishangazaga na wanawake. Wanawake mbona mnakuanga na hivi hivyo? Mbona tunakuanga na hivi? Unajua there is one thing Inakuanga red flag in every person. Na I think hii kitu mliambiwa kwa shule. Mtu akiwahi kuja akwambie nafanya hivi ndio nikusaidie, ujue huyo mtu ni mkora. Hakuna hii dunia mtu anasaidia mtu isipokuwa mama yake. So if you see an influencer coming to you ati telling you, unajua I'm doing all this so that I can help you, I can help you girls in Gulf, naweza wasaidia mpate mashamba. Hakuna mtu ako kwa hii dunia kukusaidia. They are using your vulnerability na anatumia ujinga yako ndio akuibie. Na mi nauliza tena, mnatoanga wapi nguvu ya kununua mashamba TikTok? Influencer mwenyewe hana shamba, mwenyewe hajakuonyesha title deed iko na jina yake. Waambieni kwanza wao wanunue, wawaonyeshe mpaka wakijenga, si they have the money, alafu sasa ndio wawauzie shamba, because hakuna siku mimi naweza wauzia mafuta sijipaki. They will never show you title deeds. They will never show you the processes. Hawatai mwambia anything. Wanakwambia tu wewe ati they are doing it to help you. Kuna shamba ya 300,000 mahali. Yeye ni influencer anaendesha gari. Mbona yeye hajanunua hiyo ya 300,000? Atakuja tu akwambia alinunua, aonyeshe evidence.
Saa hiyo,
Reria mokonio. Ile siku mtu atakuja aonyeshe the whole process, kwa sababu kununua shamba sio kitu ya siku moja. Awaonyeshe all the papers, because they lose nothing akikuonyesha papers, because if they want to help you they will show you all the evidence if they really want to help you. Lakini ukiwahi sikia mtu anakuambia tu koso koso nyenye nyenye ati mimi nilijishikania na hawa nikanunua, that is a liar. Wameshikana na hao watu wawaibie. Na watu, ekeni pesa zenyu, siku mtakuja home mtanunua shamba. Or I don't know, juu hata watu tuko ground tukinunua shamba bado tunaibiangwa. Una imagine watu wanaendanga mpaka kwa survey, wanaita survey, wameenda mpaka kwa Ministry of Land na
Eti nasumbua.
and over and over again.
Alpha,
Acheni tamaa, mtu asikwambia ati shamba zitakuwa zimeongeza value ati 2020 sijui what. Hiyo 2020 whatever, kama hiyo time ndo utakuwa in a settled place, utaweza kuzunguka all those avenues ukienda kuinvestigate kuhusu shamba. Afadhali ununue shamba pesa mingi, lakini ikuwe ni shamba legit. Mtu asikuje kukwambia hapa ati in the next 5 years shamba itakuwa imeongezeka bei. Hiyo ni kukudanganya na kukubebea akili. Tafadhali, mimi nimetoka kusikia wasichana wa Gulf mnaibiwa. I'm really tired. Tumieni hizo akili zenyu vizuri.
but mimi by the way, don't
Msinunue shamba TikTok. Don't buy shambas from TikTok. That is what I wanted to say.
yeah. And to top on that, mwenye anawauzia shamba yeye mwenyewe ako Mayolo, si ati ni msi ako ground tuseme kama huyu ati sasa mnaonanga, alafu jamaa mwenyewe hata umempandisha cheo nani the alpha huyu hata ni influencer wa nani? Ana influence nini? Na hakuna mashamba zake tumeona ati amejiunga na hii kampuni, anawaambia, "Oh, tuwekeni pesa ati tunini tununue shamba."
Ja, amekuja.
Yeye mwenyewe amejiinvolve na kampuni gani yenye inatajika Kenya? Hayuko Kenya yenye yeye mwenyewe anauza mashamba kama nani? Alafu mkishaskamiwa ndio watu wanakuja hapa kulia TikTok, eh?
Na hebu kwanza waambie
Hizi mpaka hizi vyama zinafunguliwa chama.
hizo makofia zake, unaona kaa ni mtu ako na pesa anaweza wa si nyinyi ndio mna hebu angalia tu kakofia kake kwanza, akakuangi na rangi na anakwambia I will pay for you 150,000. From where?
Wacha
Atatoa wapi? Si wewe ndo tu atakon.
wacha tusiget more personal.
Alafu bila pesa, alafu
Wacha tusiget more personal.
unajua mtu anaangalia
Wacha tusiget more personal.
Wewe, Vo TV ako biashara zake, Vo TV ako biashara zake, so mkicheza pesa zenyu zimeendea hapo, kwani ni kesho?
huku Kenya mkuje kuanza kusikia akili pesa na pesa na nini?
Eh, kila mtu ni bieni akomboka.
Alafu Flapa,
Ako busy.
I'm so surprised. I'm so surprised.
another thing wa mama, process ya shamba, kununua shamba haijawahi kuwa rahisi. Haijawahi kuwa rahisi hapa Kenya. Kununua shamba Kenya utatembea tembea, hakuna mtu atakununulia shamba na siku 3 title deed kuwa imetoka.
Mhm.
Tafadhali, tafadhali, hizo shortcut,
Hata title deed, hata
Ni pesa
tuto tu shortcut ndo tunawakula.
title deed wewe mwenyewe unalipia.
Kenya wakuje wajinunulie, si ni the same? Ama wakinunua sahii wanapanda mahindi, si waeke wakuje wanunue
Ama mtu anunuliwe shamba,
Kenya.
Hata I guess kuna mtu amesema bank inaweza nunulia mtu shamba. I guess that is a better option. Kwa sababu unaona unaweza hold maybe bank accountable, but sijui unless watu washainunuliwa na bank waongelelee kuhusu hiyo. Lakini wengine anaonanga mpaka pasta magai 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 muthomagira pasta mbeca amagurire mugunda akiwa mama.
Hadi kuwaseviwa, hadi kuseviwa na pasta.
Pasta tena.
Imagine unaseviwa pesa na pasta.
Ai, pasta tena. Ai, aje sasa.
Na nikometia bidii yake.
Aje sasa.
Sahii unajua sahii watu wengi wenye wako Gulf hawa trust, wanakuanga na trust issues na wazazi wao. Unasema nitatumia mamangu pesa aende akule, sijui afanye nini. Mi nilisema kitu moja, sitawahi trust anyone else ati ako nje ya familia, ati pasta anakuja hapa anakwambia, juzi nimeenda mahali nikapata mtu anaambiwa ati sijui shida ya kwenu unanunua mafuta sijui anointing oil unanunua 3000, ati wataenda kwenu sijui ununue mbuzi sijui ya kufanya nini. Kayora sheria niki kamurabiri kwa ya TikTok. Unajua vitu zingine mnafanya, unaitishwa mbuzi hadi na pasta kayora
Na mnaenda mbio, mara mumetoka VOO TV, pasta, mashamba.
kileta mbuzi na ununue mafuta.
Peter, Peter, Peter anasema mpatie pesa wanunulie mashamba, mwache kushibisha vuu.
Pasta amekusaidia aje? Pesa imekuja
Peter anasema
But me can't blame that Vo guy. He's a business person. By the people who con people, me wasi wa blame. They are just smart and they are taking advantage of your stupidity. Hata mimi nikiona wewe ni mjinga nitakuibia pesa. He's a business person, aliona opportunity na akapita nayo. Akaona kuna madwanzi fulani naweza ibia pesa. That's it. That is his business. So mimi siwezi blame conman. Hii maisha ni ngumu, kusurvive ni ngumu. Kenya unga ni 300. Lazima awaibie. Ukikataa kutumia akili, mwanabiashara ataona hiyo ni biashara kwake. That is an opportunity na apite nayo. Hata msiblame huyo mtu avo kama I don't know, I don't namuonanga tu lakini sijui chenye huwa anafanya. Wenye wanaibiwa ndio akili zetu mbaya.
Hebu endeni, hebu enda kwa nini inaitwa aje?
Mwenye anawaibia hana shida.
Hebu enda kwa inaitwa Chrome, usearch huyo nani Nelson Mithamo, utaletewa ni Conman na mapicha zake zimejaa huko.
But he's a smart one. Kama ni con man na hajaienda jela. If he's a con man who is surviving and managing to con people outside the doors of jail, ako sawa.
Si anakoni wenye wako Kenya.
Unaona changamoto yenye anasema.
Mbona sasa wewe uko
Mbona hamjai mripoti?
ukiwa ona,
Amewakoni, mbona hamjai report?
Unakukua mtu vizuri, ukimwambia uko na shida yako,
sikiza, unajua, wacha nikuambie, hakuna kitu ngumu kama we Kandama uko hapa Uarabuni kufunga mtu wako Amerika. Utamfunga, utaanzia wapi?
not even kumfunga. Okay, sisi ndo wenyewe tunakosea. Uko na agency yako, pigia agency yako ukiwa na shida, iambie hivi na hivi.
Enda tu Chrome,
Unapigia
We agent hawasaidiani.
enda tu kwa hiyo simu yako.
ati unapigia VOO TV unamwambia upewi chakula, atakuletea gunia ya mchele huku ukipika, si ni sawa? Fanya kama Wakenya wenzako, enda kwa
Nimewaambia mwache stori nyingi wenye wanatetea 4TV, hiyo 4TV. Enda Chrome usearch Nelson Mithamo, utaletewa hapo details zake zote. Uniambie kama Chrome, we unajulikana na Chrome, ni mwenye mnamtumia pesa. Wai.